Alright. It's another episode of DensonMoruri pale kwenye YouTube. Sasa Beru, lile jeneza ambalo limebeba wanasema ni hayati Daniel Toroitich arap Moi lina cost 22 million.
Yes. Eh. Aha. Eh.
22 million.
Eh.
Alright?
Ngoja 22,
So million.
Million 22M.
Alafu
ngoja ni pesa za Tanzania hiyo.
za Kenya, alafu bado hiyo ni haijawekwa expenses za kusafirisha kuja Kenya, hiyo sijui tax. Unanipata? Hiyo sasa bila tax.
Ai, ai, ai.
So ukiongezea na tax inapiga kwenda huko mbele.
Eh.
Kwani sisi tulizaliwa aje?
Sasa 22 plus,
Tulizaliwa aje?
Si mambo la kuzaliwa sasa.
Si mambo na kuzaliwa, ni mambo na status.
Ah, hiyo ni kuzaliwa, hiyo ni kuzaliwa.
Ofu yangu inakuwa kwani ile sanduku limewekwa nini la 22 million?
Mm. Aha.
Sasa
Na sisi kama wakina nani? Wakina waki nini? After tu shughuli tu imekamilika leo.
Usiende huko.
Tunalala huko. Tunalala huko.
Nakujua mahali naelekea.
Right, right.
Lakini sasa kuna difference, unajua, let me answer those watu wana complain about pesa ya hiyo jeneza.
Aha.
Kuna difference between a casket and a coffin.
Aha. Oh, kuna tofauti ya coffin na casket.
Ya casket, yes.
Sasa hiyo 22 million ni?
So ni casket.
Ha?
Hiyo 22 million ni casket. Casket inamaanisha ni chombo, ni jeneza ambalo wakati utakufa it's more comfortable than even your bedroom when you are alive. Upo?
Yaani heri uishi kule.
We, hii casket iko na freezer ndani?
Heri uishi kule. Yani it's more comfortable. Ebu imagine wewe, unajua most of us the most comfortable place we know ni bedroom.
Iko na Aha.
Alright? So hiyo casket it's more comfortable than in your bedroom.
Na limekuwa imported ama locally?
Imported from South Africa, my friend.
Kwa hivyo South Africa wanataka VIP mwingine pia aende.
Hakuna fundi wa Kenya anaweza tengeneza casket.
Lakini sisi itaoza tu.
Hakuna fundi wa Kenya anaweza tengeneza casket.
Kwani ni ya chuma?
Alafu another thing. Sasa nimekuambia hiyo ni casket. Sasa coffin.
Mm.
The Kenya wa Kenya tumezoea coffin. Unajua coffin ni gani?
Aha.
Coffin ukifa huwa tunakuja mochari kwanza na foot, inaitwa foot measure ama ni tape measure?
Mm. Eh. Hizi zenye tunatengeneza John Saka. Huruma.
Wanakupima kutoka kichwa hadi mguu. Wanaangalia hiyo length, wanapata uko futi 7.
Eh. Eh.
Width wanapata uko tuseme futi tuseme 2.
Mbili.
So inaenda tengenezwa coffin ya 7 by 2.
Eh.
Alafu wanaweka mattress kidogo hapo.
Mm.
In case wakuje mochari wapate umefura, wanatoa mattress, unalala tu kwa hizo mbao.
Wapata umefura. Unaoza.